Huu ni mradi ule wa kwenye ile mradi ya minara 758 kwenye fezi ya kwanza. Mnara huu ni mnara wa Vodacom ambao una teknolojia ya 2G, 3G pamoja na 4G. Umejengwa kwenye kata hii ya Igalula ambapo utahudumia kijiji cha Sota pamoja na vijiji vingine vya jirani. Kwa hiyo ukiangalia kuna wastani ya kama wakazi 26,000 mnara huu unahudumia kulingana na sensa iliyofanywa. Kwa hiyo mnara huu ni pesa ya serikali ambayo ni takribani ruzuku iliyoko hapa ni milioni 135 za Kitanzania.
Hapa katika kata ya Igalula, kijiji cha Sota na ni wilayani Sengerema. Tuko hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, lakini tuko na Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine wote. Tumekuja kushuhudia mnara huu ambao ni kati ya minara 758 ambayo wizara tunaendelea kuijenga maeneo mbalimbali, na tunaelekea uelekeo mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba mradi huu wa DTP wa minara 758 unakwenda kukamilika. Sengerema wameweza kubahatika minara miwili, mmoja huu hapa tunaushuhudia tayari, wananchi tumewasikia. Umekuwa na manufaa makubwa sana kwa kuweza kurahisisha mawasiliano. Sasa hivi wananchi akiwepo nyumbani anapata mawasiliano, yale masuala ya kupanda juu ya miti, juu ya vichuguu, sasa kwa Sengerema wilaya kijiji cha Sota yamekwisha. Tatizo dogo tu maeneo ya shuleni bado signal hazifiki. Hili ni swala la kiufundi ambalo ninaagiza mtoa huduma huyu ahakikishe kwamba anakuja kufanya marekebisho yake, kama ni kuzungusha kidogo ungo au kufanya kitu kingine chochote kile, ili mradi wale pale shuleni watoto wetu waweze kupata data, waweze kupata simu za kawaida. Lengo ni kuona kwamba Tanzania ya kidigitali tunaianzia mashuleni, na sisi kama wizara tunataka kuona kwamba mawasiliano yawepo katika maeneo yote yanayotoa huduma za kijamii, iwe ni shule, iwe taasisi ya afya, iwe ni maofisi ama ni kama ni makampuni ya watu binafsi, maeneo yote tuweze kuyafikia na kutoa huduma ya mawasiliano ya uhakika. Kwa mkoa wa Mwanza, maana leo ndio nimeanza ziara yangu hapa mkoa wa Mwanza, tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais anavyoongea swala la Tanzania ya kidigitali. Mwanza imekuwa wanufaika wakubwa kabisa. Tumeweza kutembelea chumba chetu pale cha mitambo, tumeweza kuona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile chini ya usimamizi wa Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari inayosimamiwa na Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa, tumeweza kupandisha hadhi ya mitambo yetu. Hapo awali mitambo ilikuwa inatoa mawasiliano kwa uwezo wa 300 gigabyte, lakini kwa ufadhili wa Mheshimiwa Rais amewezesha sasa hivi Mwanza kile kituo kimeongezewa uwezo wa capacity ya gigabyte 2000, ni takribani mara 7 ya ilivyokuwa awali. Watoa huduma wa mkoa wa Mwanza uwezo wao wa kutumia mifumo yetu ilikuwa ni kama 280 gigabyte, na sisi kama serikali kupitia TTCL waliweza kutumia kama gigabyte 100, ukijumlisha unaona ni 380 gigabyte. Kwa hiyo kwa ile ya awali, maana yake mtandao ulikuwa sio wa kuridhisha. Kama mtu anaingia kwenye email yuko ofisini, maanake itachukua muda mrefu kufunguka kwa sababu mkongo ulikuwa umezidiwa. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuleta huu mtambo wenye gigabyte 2000, sasa hivi kwa mkoa wa Mwanza mzima una gigabyte kupitia mkongo wa taifa ambao unasimamiwa na TTCL tayari ni 2300. Kwa hiyo tunaweza tukaona tuna zaidi ya gigabyte 800 ambazo hazitumiki. Hii maana yake nini? Tunaiona TTCL inakwenda kufanya biashara zaidi, TTCL inaenda kuwa ya kibiashara zaidi, kwa sababu wale wote ambao watatamani kutumia mfumo wa mkongo wa taifa kwa kurahisisha mawasiliano na mawasiliano ambayo yako bora kabisa, yenye kasi, lakini vile vile hata kwa ukubwa inafaa kwa mtu yoyote yule. TTCL mkoa wa Mwanza wao wanakuwa wamevuka lile lengo lao ambalo walikuwa wakilihitaji.
Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana katika kuhakikisha sekta ya mawasiliano na yenyewe inakuwa vizuri, na sisi Sengerema kama ulivyosikia tumekuwa wanufaika. Lakini pia tunaishukuru wizara kwa Hata mwaka jana pia mlitutembelea huko kwenye hicho kijiji kingine ni Chifunfu kule kwenye kata, na kwenyewe pia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa miradi yote ambayo inaendelea kwenye kata yetu, na hii kata hii kwa mfano ya Igalula hii tunategemea itakuwa ina wakazi wengi sana, kwa sababu huko ndo kwenye mgodi mkubwa unaosikia. Kama wakati tunaingia hivi uko unaona mwanzoni pale tulipoanza kwenye milima milima tu unaona kuna eneo juu kama barabara imelimwa hivi, kule ndo kwenye eneo la mgodi, na ule mgodi ukianza tunategemea tu wafanyakazi ambao watakuja wakati wa ujenzi si chini ya 2000. Kwa hiyo wakiwa scattered kwenye maeneo ya kata hii yote, ina maana mawasiliano pia yatakuwa yamefanya nini, yameboreka, na ina maana itarahisisha, na wote tunajua siku hizi umuhimu wa mawasiliano ni nini. Kwa hiyo turudishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu tunaona kama ulivyowasikia wenyewe, na hata hizo fedha kidogo anazozipokea zitasaidia kutatua changamoto moja ama nyingine katika kijiji na kata kwa ujumla hii ya Igalula.